Wa Tanzania, kazi iendelee. Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima nilionayo, kwanza ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii leo kuja kukutana ili kumnadi mgombea wetu wa nafasi ya udiwani katika kata hii ya Mchikichini, ndugu Nurdin Bilal Ali anayefahamika kama Shetta. I hope all of you know him, right?
Yes, yes.
Asanteni sana. Lakini pamoja na hilo, kuja kumwombea kura Mheshimiwa Rais JMT Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Musa Azzan Zungu. Asanteni sana ndugu zangu. Mimi kama kijana wenu, binti yenu QAYLLAH Nurdin Bilal, mwenyekiti wa Chipukizi Chama cha Mapinduzi Taifa, nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kwa niaba ya Chipukizi wote Tanzania. Nimekuja hapa kuhakikisha kuwa tutazisaka kura zote za ndio kutoka kwa wazazi, walezi, ndugu mpaka marafiki. Na nina hakika kwa viongozi hawa tunao wanadi leo hii wataenda kushinda katika uchaguzi wa mwezi wa 10 tarehe 29 mwaka 2025. Asanteni sana ndugu zangu. Ningependa kuwakumbusha kuwa Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa.
Vunji chawa.
Kidole kimoja,
Hakivunji chawa.
maana yake ushirikiano wetu ndio ushindi wetu. Lakini pia ningependa kuwakumbusha kuwa Waswahili wanasema nyoka hazai mjusi. Ndio, nyoka hazai
mjusi.
Kama chama kiliniamini mimi kunipa chipukizi yote, kunipa dhamana ya kuongoza chipukizi wote, basi naomba hadi imani hiyo mpelekeni baba yangu ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10.
Shetta oye!
Asanteni sana na washukuru. Asanteni.
Viva vijana, viva! Chipukizi oye! Hawa vijana, huyu kijana mnayemwona anakaa kikao kimoja na mwenyekiti wa CCM Taifa.
Lakini natambua pia tunalo soko kubwa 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 la Karume na masoko mengine ambayo sambusa yaliyotuzunguka. Wafanya biashara, naye kijana naweza kumtuma wafanya biashara kwa changamoto zenu na kushirikiana na mbunge wetu na Dr. Samia Suluhu Hassan yupo, changamoto zote tunakwenda kumaliza. Wafanya biashara oye! Ndugu wananchi, sitaki kusema sana. Asante sana. Sitaki kusema sana. Natambua tunao vijana. Vijana, changamoto zenu nazijua kwa sababu mimi nimezaliwa Mchikichini, nimekulia Mchikichini. Changamoto zenu na changamoto zangu ndo zile zile. Tunakwenda kutatua changamoto zetu, msiwe na mashaka kwa sababu kijana wenu ni nia ninayo, nguvu ninazo, maarifa makubwa ambayo Allah amenijalia yapo. Wabunge, amini mbunge wetu yupo na Dr. Samia yupo, niwatoe mashaka wana Mchikichini, vijana wetu tunakwenda kutatua changamoto zenu. Niliambiwa zipo changamoto za kwenye masuala ya michezo. Mimi ni mwanasiasa lakini pia ni mwanamuziki. Mwanamuziki na michezo ndio umo umo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nitawaambia, tukipita tarehe 29 Oktoba, sekta ya michezo kata ya Mchikichini mshindwe nyinyi. Huu ni uzinduzi wa kampeni. Burudani mnazoziona na burudani na michezo ni vitu vinavyolandana, si ndio? Kwa hiyo michezo inaenda kuibuliwa kwa kasi. Natambua ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa wilaya, wazee wetu wapo wengi kata hii ya Mchikichini. Tuna changamoto ambazo mimi nimezisikia, lakini nataka niwatoe mashaka wazee wangu wote wa kata hii ya Mchikichini. Tunao mpango kazi ambao tutakwenda kuufanya kuhakikisha changamoto mbalimbali hasa katika masuala ya kiafya na mambo mengine tunakwenda kuyatatua. Naamini chama changu kikubwa Kamati ya siasa niliyokuwa naye chini ya mwenyekiti wangu Mzee Kabimela na katibu wangu Helen Madanganya, tutakwenda kufanya mipango kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumeelezewa, tutakwenda kutatua changamoto za watu wote. Ninayo taasisi inaitwa Sawa Initiative. Sawa Initiative ni taasisi inayopinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Wanawake na watoto wana matatizo mbalimbali, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya ukatili wa kihisia na mambo mbalimbali. Taasisi hii kwa upendeleo mkubwa itakuja kufanya kazi kubwa katika kata yetu ya Mchikichini na kuhakikishia wakina mama na watoto kuanzia sasa mtakuwa salama kupitia Sawa Initiative. Niwaombe sana sana sana, tunalo jambo kubwa tarehe 29 Oktoba. Wananchi wote wa kata yetu ya Mchikichini, kama ninavyosemaga, imani ulipwa kwa imani. Kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kumheshimisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanamchikichini tumependelewa sana sana sana. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 imetuletea mambo mengi sana katika sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu na mambo mbalimbali. Yote ameyasema hapa diwani mstaafu, na mimi nikiyarudia nitakuwa nayarudia yale yale. Nilikuwa najua mwanzoni bilioni 5.3 zilitolewa katika kituo chetu cha afya ambayo hospitali yetu inajengwa ndani ya kata Mchikichini, lakini senior amesema imeongezeka mpaka bilioni 6.3. Huyo ndio Mama Samia. Samia oye! Tulikuwa tuna shule kama alivyoiza, ndio tumemsikia mheshimiwa mbunge akisema kwamba sisi tunakuwaga tunajiamini sana. Twendeni kwa pamoja, tutokezeni tukaende kupiga kura kwa mafiga mangapi? Mafiga mangapi? Dr. Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu la Ilala, Kapish Kapish, na msiniache kijana wenu Nurdin Bilal Juma almaarufu Shetta. Wote sema Shetta de Shetta de Shetta de Shetta, sema Shetta de Shetta de Shetta de Shetta. Baba QAYLLAH, ndo tunaenda kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wote kwa pamoja, kwa wingi wenu tujitokeze tarehe 29 tukapige kura kwa mafiga matatu. Baada ya kusema hivyo,
Dumisha mila na asili zetu. Shetta anakabidhiwa
Haya, tukabidhi tu kwa ajili ya muda ili tufunge.
bakora. Bakora ya Kimasai ina maana nyingi: ulinzi, heshima, kila kitu. Makofi mengi kwa mheshimiwa diwani. Mila oye! Watanzania tunadumisha mila. Mama Samia anaitwa Chifu Hangaya. Leo tuna Chief Shetta. Shetta oye! Sehemu yoyote bila ya asili haiendi. Shetta yuko salama. Ukimpata usiku unamkuta analindwa, mchana analindwa na jeshi la polisi. Makofi kwa Shetta. Makofi mengi.
tunatamba naye na kwa heshima kubwa wanamchikichini na watu wote wa jimbo la Ilala wamempa heshima tena kurudi katika jimbo la Ilala. Hii maana yake nini? Kapish! Kapish. Maana yake tunakwenda kusimamia majambo ya msingi katika kata yetu ya Mchikichini. Nimeanza na Dr. Samia, nimekuja hapa kumuongelea na kuwakumbusha kwamba tunaye mbunge mahiri, na sasa acha niwatoe mashaka wanamchikichini. Chama cha Mapinduzi kimenipa dhamana kubwa kuja katika kata yetu ya Mchikichini tusaidiane katika mambo mbalimbali. Nimepewa dhamana hii na mimi nina msemo wangu mmoja, imani ulipwa kwa imani. Niwatoe mashaka wanamchikichini kwa mambo yote yaliyofanyika.
Mmepata diwani ambaye na kwenda kuvumbua mambo mbalimbali na mazito kwa ajili ya kata yetu ya Mchikichini atakayoleta maendeleo. Na pasipo na shaka lolote, kwa sababu tunaye mbunge ambaye ataenda kupushi majambo, basi niwahakikishie wana Mchikichini vipaumbele kwa wakina mama. Wakina mama oye! Natambua tunao wakina mama, mambo mengi yamefanyika, lakini zipo changamoto zenu, basi mnaye kijana mnaweza kumtuma na akahakikisha kwamba mambo yenu yanakwenda bol bol. Sema bol bol. Iza ndio tumemsikia mheshimiwa mbunge akisema kwamba sisi tunakuwaga tunajiamini sana. Twendeni kwa pamoja, tutokezeni tukaende kupiga kura kwa mafiga mangapi? Mafiga mangapi? Dr. Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu la Ilala, Kapish Kapish, na msiniache kijana wenu, kijana wenu Nurdin Bilal Juma almaarufu Shetta. Wote sema Shetta de Shetta de Shetta de Shetta, sema Shetta de Shetta de Shetta de Shetta. Baba QAYLLAH, ndo tunaenda kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wote kwa pamoja, kwa wingi wenu tujitokeze tarehe 29 tukapige kura kwa mafiga matatu. Baada ya kusema hivyo,